This is special for you.
Changamoto ambayo ninapitia ni ya Yesu, si yangu. Mimi ni mfanyikazi tu. Nikiwa nimepitia hali ngumu, labda ameniruhusu to train me. I take it positively, to train me. Wakati ninaombea mtu watu kwa crusade na mtu amepona, ametupa crutches, mwingine amepona, amefunguka macho. Kuna sehemu sitafika, kwa nyumba yake sitafika, kazini kwake sitafika, na angetamani kitu ambacho kinaweza kumsaidia. Ninaamini nikiweka nguvu za Mungu hapa through prayers, akaenda akatumia, ikamsaidia, nitafurahi.
Ukiangalia hapa ndani hakuna mochari iliyo hapa, hakuna hospitali, hakuna msitu ulio hapa isipokuwa maua yenye urembo ya mabustani za maua. Hakuna kichaka ambacho mtu anaweza sema amekaa pale. Ukiangalia hapa ni mahali penye starehe, kuna mahoteli, kuna M-Pesa, kuna maduka, kuna bank hapa ndani. Kwa hivyo sasa tena ile inayosema iko wapi? Na kwa hivyo haya ni majaribio Pastor Ezekiel na wafuasi wake anapitia, na yanampa nguvu zaidi kuweza.
Shukrani zangu nyingi zikufikia wewe ambaye umetazama video hii mpaka kufikia hapa katika pointi hii ambayo mimi nazungumza. Nasema asante sana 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 kwa kuwa karibu na Special 4U TV. Kwa wewe ambaye umesubscribe nasema shukrani sana. Kwa wewe ambaye umelike nasema shukrani sana. Hata kwa wewe ambaye huja subscribe na wewe ambaye huja like pia nakushukuru sana kwa kutazama video hii hapa mpaka kufikia pointi hii hapa. Nasema be simple, be social. Tufollow katika ukurasa wa Instagram natumia jackspecial_1, lakini ukinicheck kwingine kote Facebook, Twitter, TikTok pamoja na hapa YouTube natumia Special 4U TV. Usisahau mtu wangu kuwa karibu na Special 4U TV, waambie wenzako Special 4U TV ndio habari ya mjini, au sio? Nakushukuru sana. Heshima kwako, kwa wewe uwe ni mkubwa ama ni mdogo.